Mimi kwa kifupi sana,
Kwa kifupi tu, ongezeko hilo la wachezaji wa kigeni, lakini wengine wakionekana umri umesogea.
kwanza kwenye kila jambo lolote lina faida zake na hasara zake. Eneo la hasara, yes, umri inawezekana ilikuwa ni sehemu ya kukuza vijana, which is sio swala la kusajili mchezaji kutoka nje awe ana umri ama kama huna, kama klabu haina project ya kukuza vijana. Klabu inapaswa kuwa na project ya kukuza vijana na mwendelezo wake lazima uwe kwenye ngazi za klabu, hata ikisajili mchezaji wa aina gani. Mason Greenwood unamuona eneo la ushambuliaji, lakini anapambana na Cavani, anapambana na Cristiano Ronaldo kwenye timu moja.
Oh yeah.
Kwa hiyo nadhani huo ni mkakati wa kiufundi wa benchi la ufundi na klabu husika kwenye project yao. Lakini eneo la faida, Justice Majavi nakumbuka alikuja msimu mmoja hapa, moja ya viungo hatari kwenye eneo la kiungo kwenye klabu ya Simba. Alikuwa muda wote unamuona anatinga, anavaa ile hachomolei.
Aha.
Aliwaka mno, moja kati ya viungo bora ule msimu. Ila baada ya hapo alienda New Zealand kwa mke wake, akaenda kula bata. Alikuja kumalizia hapa. Lakini Justice Majavi alipopita kote huko alikuwa na heshima ambayo alikuja nayo, akapita nayo akatuwekea harufu alipokuja kucheza ligi hii. The same unavyoona kina Saido, Burundi yote inaitazama, Kiza Uganda yote itatazama, Aucho the same, Tadeo the same, Mako wachezaji wako, yes.
Wakina Prince Dube.
Na nikupe mfano mmoja wa wachezaji kwenye ligi ya India. Ukiangalia roster kwenye misimu yao, MVP wa ligi ya Libya aliwahi kuwa Nicolas Anelka.
Okay.
MVP aliwahi kuwa Diego Forlan. Umenielewa? Wameacha athari la soka kwenye nchi kama ya India, na India kwenye mawazo yao wanatamani walau siku hata kwa mechi tatu tu Cristiano Ronaldo akaweza kukanyaga kwenye ardhi yao ya India, akawaachia harufu ya anachokuja nacho baada ya mafanikio alionayo.
Aka ya.
Kwa hiyo nadhani ligi ya Tanzania inahitaji hizo harufu pamoja na kujifunza baadhi ya experience ya wachezaji ambao wamefika kwenye daraja la juu ili kuweza kufika mbali, ikiwa vilabu, ligi, nchi husika ina projekti zake za kukuza soka kuanzia chini kupanda juu, na si kusema kwamba hawa wanaokuja wanaziba kwa sababu riski haibani shehe.
Oh yeah. Aha, Abisai kwako kwa
Kwanza ni hatari kwa wachezaji wazawa kama Francis Baraza kutoka Kenya kupitia kipenga cha EastAfricaRadio anakiri wachezaji wa kigeni wanajitambua zaidi kuliko wazawa wa Kitanzania.
Yeah.
Mfano wa pili, Meja Mingange, huyu ni kocha mzoefu sana, ni Mtanzania.
Oh yeah.
Anakiri wachezaji wa Kitanzania wengi hawajitumi kuliko hawa wazawa, hata fitness yao hawajali, kwenye mabano wazawa hawajitambui.
Do. Do. Do.
Ni hatari, mchambuzi Omari akikiri hivyo kupitia Kipenga Extra. Ni hatari kwa wachezaji wa kizawa, George Kampista akisherehesha hilo kupitia Kipenga Extra.
Do. Do.
Ni hatari kabisa nikikazia kwamba hawajitumi. Kwa hiyo sababu ya ukweli ya kwanza ni kwamba hivi vilabu vinataka ubora kwa wachezaji. Yawezekana aging zao zikawa debate, lakini angalia watu wanavyo deliver. Mimi nitatoa mfano DTB kama case study.
Oh yeah.
DTB wana Shafik Batambuze. Uganda akipita Singida alikiwasha. Mlinzi wa kushoto anajua sana kucheza mpira.
Vibaya mno.
Tafadhali Coutinho anacheza nyuma striker vizuri. Singida United ni fedha, Azam akaenda Horoya ya Guinea, Zimbabwe yule sasa hivi yuko DTB. Hamisi Tambwe top scorer wa Tanzania Premier League, Simba, Yanga.
Yeah.
Anakiwasha sasa hivi top scorer wa ligi daraja la kwanza.
Naenda kuandika rekodi.
Age yake ulitegemea labda wachezaji wengine wa Kitanzania wawe wanaongoza.
Sure.
Huenda kuna safari ndefu hapo katikati, hatujui nani atachukua, lakini for the time being ameonyesha utofauti mkubwa no matter ana umri gani. Haitoshi, Nicolas Gian amecheza Simba, tena amechezeshwa nafasi ya mlinzi, aliweza. Yeye ni striker.
Aha.
Amerejea Tanzania, iko DTB, ana goli 7-8, ndio mchezaji bora wa mwezi Disemba uliopita wa DTB.
Wash. Do.
Mwezi Novemba alikuwa Hamisi Tambwe kwenye daraja la kwanza kwenye timu yao. Wana mtu anaitwa Kaka Tusilu Bazola, anatoka Kongo, kipande cha baba, kimai kupiga Mazembe, Progress ya Angola, DC Motema Pembe, yuko DTB anapiga.
Eh?
Hawa wameona wanataka shortcut kwanza ya quality ya hawa wachezaji wapande faster.
Faster sana.
Kwa nini faster? Kwa sababu wakichukua wazao huenda watachelewa kwa sababu hawana quality hawa. Nukta. Kabisa anasema hivyo. Umeelewa vizuri? Na ndio wanachowalipa. DTB wanaongoza daraja la kwanza.
Nukta.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo DTB wakaona sisi tuna fedha, tuanze kuvumilia tena, mtu aje kambini, mtu kachelewa, mtu kafanya nini?
Hiyo mmenimaliza leo. Ehe.
Hawa hawa wa kigeni si wana umri mkubwa, vuta tupite shortcut.
Ehe.
Bap.
Nukta.
Kwa hiyo imani ya wachezaji wa kizawa haipo kwenye baadhi ya maeneo, hususan ambao wachezaji wanafanya wakiwa DTB.
Mpaka sasa hivi unbeaten.
Daraja la kwanza George.
Nukta.
Sio ligi kuu,
La kwanza discipline ya wanakata tamaa.
daraja ambalo watu wakiwa wanashuka wachezaji wa ligi wanalia kwamba tunarudi huko, lakini huko ndo yupo Hamisi Tambwe na ndo anakaribia kupanda.
Anawasha, yes. Do.
Sijajua akipanda ataendelea, tusubiri tuone. Haitoshi hiyo, Hamisi Kiiza amezunguka, lakini Kagera ameona pana, tunataka uzoefu wako kwenye timu. Leo amempokea kama rais, umeona picha zile.
Ndio.
Kuna mchezaji wa Kagera ashaye kupokea vile mzawa.
Ah, wapi?
Wewe ushaye kumuona Omar?
Haipo hiyo.
Mimi
Yupo.
WhatsApp zako zote unazopita.
hapa
Hujawahi.
Hapana.
Kuna mchezaji anaitwa Deo Kanda, kapiga Simba msimu mmoja, katoka Mazembe, ana injury prone yule bwana.
na WhatsApp zangu zote sijaona.
Lakini Mtibwa amesema hapana. Tena sio tu Mtibwa, walivutana na timu ya Fountain Kitayose Fountain Gate kuna moja.
Na Kitayose. Kitayose.
Ilikuwa akiwa Kitayo.
Kitayose walivutana, timu mbili zinamwania mchezaji mwenye umri mkubwa na injury prone Deo Kanda kutoka DR Congo. Wapo vijana wa Tanzania hawagombaniwi.
Do.
Mwisho kabisa
Wanachati tu.
Mwisho.
jamani, Papi Shishimbi anaondoka Tanzania hapa. Simba anamfunga Yanga 4-1 nusu finali shirikisho.
Yes, yes.
Shishimbi alikuwa hoi, aliachana na Yanga. Alikuwa kipenzi cha wana Yanga. Jamaa akaenda AS Vita kurudisha fitness. Akakutana tena na Simba. Shishimbi akaonekana sio yule.
Yep.
Age inaenda, mwili unakosa nguvu, wamemrudisha Kitayosa. Mingange amesema fitness yake sio ile, lakini anacheza.
Ndio.
Ni hatari kwa afya ya soka la Kitanzania, kwa wachezaji wazao ambao wanasikiza kipenga.
Oh.
Hawa wachezaji nimekutajia hapa kama 10, hawa ni waraka tu. Wapo wengine, sio umeelewa? Na huko ligi wapo mchanganyiko. Sasa wameanza kuja championship jamani. Yaani sio ligi kuu. Alafu tena hawaji Simba na Yanga na Azam. Wanaenda huko ambapo watu nasema vijana wakakue. Sasa nyesi mko mna mjadala wenu wa national team na wachezaji wa kizao.
Do.
Sasa hawa wanaanza championship sasa.
Nyie, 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 nyie.
Wameanza.